Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyopata kuwa. Dakika 90 ngumu kweli kweli, dakika 90 nzito, dakika 90 za kukata na shoka kweli kweli. Mnyama mkali klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekubali bwana kutoshana nguvu na Dodoma Jiji. Mambo ni mazito namna hiyo. Jina langu naitwa Nicholas John, niko naye hapo Katalambula Yusufu mzee, mambo vipi? Lakini bila kusahau Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Tunakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana. Namna ambavyo Simba amekuwa kisiki, namna ambavyo dabi sasa imepata pa kuegemea. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanapata kuzungumza. Lakini taarifa nzuri hizi bwana zinapatiwa pia nguvu kubwa mno na kampuni yako bora kweli kweli ya Helabet. Helabet ni kampuni nzuri ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 unapojisajili kuwa mwanafamilia kwenye promo code yako pale, andika neno Salamba kwa herufi kubwa, hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya wewe kutengeneza maokoto mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Karibu uwe nasi bwana, tukuletea uchambuzi mzuri baada ya gemu ya Simba kutamatika. Cha kufanya kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo ili uendelee pia kupata taarifa zetu nzuri na njema kweli kweli. Dominic Salamba pamoja na Yusuf Katalambula, mko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Uzima upo na hamlalamiki kabisa.
Uzima upo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm.
Tunaanzia kwako. Wanasema siku zote bwana, kijiji bila wazee kiendi. Dominic Salamba, Chifu Nzobani kama Zoom Fela, utuambie kwa undani zaidi nini hasa ambacho kimetokea bwana Simba hii ambayo imeonekana kuimarika siku za hivi karibuni, Simba ambayo imeonekana sasa kuwa bora siku za hivi karibuni imekwenda kukwaa kisiki pale Dodoma. Unafikiri nini hasa ambacho kimesababisha mchezo huu kutamatika kwa sare hii na Simba kukosa matokeo ya alama tatu muhimu?
Nafikiri jambo la kwanza ambalo limeweza kutokea katika leo hii ni mechi ambayo kimsingi ni mechi ngumu na imetoa matokeo ambayo wengi hawakuweza kuyatarajia. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ukiangalia records za Simba na Dodoma Jiji, Simba amekuwa akipata matokeo.
Yeah.
Nafikiri katika mechi tano za mwisho Dodoma Jiji hajashinda mchezo hata mmoja, whether iwe ni nyumbani au iwe ni away.
Okay.
Lakini pia Simba leo waliingia wakijua kwamba wana uwezekano wa kupata alama kwa sababu ya matokeo ambayo wameweza kuyapata katika siku za karibuni. Sio issue ya kushinda, lakini ambavyo walikuwa wanashinda, walikuwa wanacheza vizuri, walikuwa wanatengeneza nafasi na kuweza kuzitumia.
Okay. Yeah. Sawa.
Lakini kiwango cha Gueye, kiwango cha Anset Eura na ilikuwa ni viwango ambavyo vilikuwa vinashawishi. Lakini pia ukiangalia Nickson Kibabage, Chama, kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba leo hii pengine ingekuwa ni siku ambayo wangeweza kuondoka na alama tatu ili kuendelea kuwapa pressure Yanga ambao kimsingi nafikiri walikuwa na tofauti ya alama ngapi kati ya Lambula kabla ya leo hii?
Walikuwa na tofauti ya alama 5.
Yaani alama 5 kabla mechi ya leo hii, unaona.
Yeah, yes.
Kwa hiyo matukio ilikuwa inatakiwa waweze kupunguza hizi bakia alama 2, unaona, na kwenda kwenye dabi, na kama ingetokea hivyo, maana yake mechi ya dabi ilikuwa ni mechi ambayo whether Yanga wanaweza waka strengthen gap au
Mbili, yeah.
Okay.
Simba akaja akapita na kuweza
Akapita, yes.
Yeah.
kuzidi kwa alama 1. Lakini kwa hiyo waliingia wakiwa wana hiyo confidence kwa sababu tayari matokeo ya siku za nyuma ya Dodoma Jiji yalikuwa yako upande wao.
Kabisa, kabisa.
Kikosi chao kilichoanza nafikiri kilianza kama tumeweza kukizoea. Kikosi kile kile ambacho kimeanza kwa sehemu kubwa, ukiangalia safu ya ulinzi, safu ambayo wamekuwa wakitumia kwa siku za karibuni kwenye eneo la katikati, unakuta pale kuna Ismail Traore pamoja
Yeah.
Yeah.
na Rushine De Reuck
Ushindi
Yes.
pembeni, unakuta kuna Nickson Kibabage, Shomari Kapombe golini, tunafahamu golikipa.
Yeah.
Viungo ilikuwa ni vile vile, ukiangalia pale walikuwa wameingia na viungo wao wawili, kwa maana Yusuf Kagoma katikati pale alikuwa ameweza kuanza, lakini pia ukiangalia wakina Mwalimu Chama, Oura, unaona kweli kweli timu ambayo tumezoea kuiona.
yeah.
Dodoma Jiji walijua kwamba wanacheza na timu kubwa, na kwenye siku za karibuni kama watakuwa wanafuatilia, Dodoma Jiji wamekuwa na kiwango kizuri sana, kiwango chao kimeimarika sana kwa baadhi ya mechi.
Yeah.
Yeah.
Wamecheza vizuri na huku wakitegemea ubora wa wachezaji wao hasa kwenye sehemu ya ulinzi. Ukiangalia mtu kama Abdi Banda amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye sehemu ya ulinzi.
Yes.
Ukiangalia mtu kama nani Gadiel Michael
Okay.
Michael, yeah.
amekuwa na uwezo mzuri. Ukiangalia watu kama kina Msata, watu kama kina Salimini Oza, lakini uwezo alionao mshambuliaji wao William Edgar
Yeah.
Ediga.
umekuwa ni sehemu ya kujivunia Dodoma. Kuna wakati wanaweza wakaingia na 4-5-1 na bado wakaweza kutengeneza matokeo, lakini pia ile nidhamu ya kuweza kulinda, walijua kwamba Simba ni timu kubwa, kwa hiyo
Yes.
Yes.
huwezi kupishana nao. Walichokifanya walikuwa wanasubiri kukaa nyuma na kuweza kushambulia kushtukiza, huku wakitegemea uwezo wa kijana wao ambaye ana nywele nyingi, anaitwa nani, wana kijana wao mmoja mzuri sana Fini, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kudribble na kuweza kupunguza gepu na kuweza kuwaita watu wengine.
Fini.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Dodoma waliingia kwa nidhamu kubwa na hawakufanya makosa, na kama Kwamba unapocheza timu kubwa kama Simba au Yanga, ukifanya makosa ya makusudi kwenye eneo la 18, aidha unaweza ukaadhibiwa fouls au ukaadhibiwa pigo kubwa.
Yeah.
Kwa
Yeah.
Yes.
hiyo kwa wanakifanya walikuwa kwa makini sana kuhakikisha kwamba hawatengenezi migusano baina yao na wachezaji wa Simba kwenye eneo
Yes.
Simba, yeah.
la 18, kwa sababu unakuta macho ya waamuzi yanakuwa yamekaa kwa kuangalia zaidi pigo kubwa kuliko kitu kingine chochote, ndio maana ikawa imekosekana.
Chochote, yes.
Kwa hiyo mimi jumla, baada ya kuangalia mechi nzima, nimetoka na mambo matatu.
Okay. Yeah.
Jambo la kwanza ambalo nimetoka nalo, Simba wanakosa ubunifu kwenye eneo la mwisho, ubunifu ambao siku za nyuma tulikuwa tunauona Chama akiufanya, lakini leo hii changamoto ya Chama alionayo ni kwamba energy imekataa, maarifa yapo, anakosa kasi, na kuna wakati alikuwa anapata mipira ambayo kama angeweza kuiaccelerate maana yake angeweza kutengeneza hatari zaidi, lakini inamlazimu mpaka sekunde 20 mpaka 30 ili aweze kufanya maamuzi, kitu ambacho hata kama timu ilikuwa iko out of the shape inarudi na kuweza kuziba mianya.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba ile session yake imekosekana, lakini pia zile locomotive zake movement zile ambazo alikuwa anazifanya wakati mwingine na kuweza kuwahamisha walinzi, saa hizi hawezi kufanya tena. Akipata mpira atamani kukimbia nao, atamani mpira uanze kwenda kabla yake yeye bila kujua eneo limekaa vipi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza wanakosa, lakini pia Mpanzu ambaye alikuwa tunategemea pengine alikuwa na madhara makubwa ya kuweza kuingia, na wewe ukiangalia saa hizi ni kama amekosa hali ya kujiamini.
Amekosa, yes.
Yeah.
Akipata mpira anakimbia na eneo dogo anapiga. Sasa unapokutana na timu ambayo imeamua kukaa nyuma kama Dodoma, alafu ukawa unakosa watu ambao wanaweza kufanya selection, kwa sababu muda mwingi walikuwa wanategemea uwezo wa Gueye pamoja na Anicet Oura ambao walikuwa wanatokea pembeni, na Dodoma Jiji waligundua hilo.
Yes.
Kweli kwa kila ukipata mpira wanawafuata watu watatu. Kwa hiyo utampunguza mtu wa kwanza, anatokea wa pili, ana bloko, anachukua mpira.
Yeah, anachukua mpira, yes.
Kwa hiyo plan ambayo waliingia nayo Simba walikuwa wamekosa mtu ambaye anaweza kwenda ku unlock ile defense ya Dodoma Jiji, na ndio ikawa changamoto kubwa. Ndio maana ukiangalia kipindi cha pili wamecheza the same style. Kwa hiyo hata kama mechi ingechezwa kwa dakika nyingine 30, kitu pekee ambacho ingeweza kuwasaidia pengine ni makosa ya Dodoma Jiji, lakini sio uwezo wao wa kushawishi Dodoma Jiji wafanye makosa.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri hii changamoto.
Okay.
Lakini changamoto nyingine hapa nimeiona, bado timu inakosa kuwa na second option. Ukiangalia toka mechi imeanza, walikuwa na kwanza na plani moja, wakitegemea mashambulizi yao either yaanzie kwa Shomari Kapombe au kwa Nickson Kibabage, lakini pia mipira hiyo ikifika kwa Anicet pamoja na Gueye ndio iweze kuamuliwa.
Nixon Kibabage.
Dodoma Jiji walilifahamu hilo. Kwa hiyo walikuwa wameweka nguvu nyingi sana kwenye maeneo kwenye flanks.
Yeah.
Kila upande ulikuwa na watu watatu. Kwa hiyo unajikuta mtu kama Mwalimu na Selemani Mwalimu
Yes. Yeah.
Yes.
katikati akawa anakosa mipira kwa sababu mwisho wa siku inabidi ashuke chini aje kupata mipira kwenye maeneo ambayo yanakuwa hayana madhara. Lakini jambo la tatu ambalo nimeliona, Simba kipindi cha pili kasi yao inapungua. Wanakuwa hawana kasi. Kwa hiyo ule muda ambao wanatakiwa pengine waweze kuaccelerate na kuweza kupushi ili pengine kuwalazimisha Dodoma Jiji wafanye makosa ilikuwa inakosekana.
Yeah.
Ukiangalia imefika dakika 99 mpira unaisha, Simba anakwenda kushambuliwa.
Yeah.
Sio dalili nzuri kwa timu
Yes.
Yes.
ambayo inataka matokeo. Itakiwa mpira unaisha, mpira anamiliki nani?
Simba.
Anamiliki Simba. Kwa hiyo nimeangalia nimeona kwamba ni mechi ambayo of course kwa matokeo ya sare ili deserve, kwa sababu sikuona kitu cha ziada zaidi tu ya kukosa umakini kwa mchezaji yule ambaye ametoka Kongo yule, ndio nani wa Simba mshambuliaji, amepata nafasi mbili kama sio tatu, Luemba, ambazo kama angekuwa na umakini
Yeah. Yes. Loemba.
Yeah.
Yes.
pengine Simba kipindi cha kwanza angeweza kuwa na goli au
Angepata goli,
Yeah.
kipindi cha pili.
okay.
Kwa binafsi nafikiri it's fair game, fair result, ingawaje si matokeo mazuri kuliko kwa mechi ya dabi, kwa sababu kama watafungwa na Yanga maana gap itakuwa ni pointi 8.
Yeah.
Sasa
Okay.
Yeah.
likiwa gap la pointi 8 sio rahisi kwa timu kama Yanga uweze kuja kuikamata, maana Yanga apoteze michezo mingine miwili kama sio mitatu, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kidogo.
Yes. Yeah. Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Nzobani kama Zoom Fela Dominic Salamba akaendelea pia kutupatia madini mazuri kweli kweli kwenye kile ambacho tumekishuhudia dakika 90 na zile chache za nyongeza ambazo zimefanya pia mnyama ashindwe kupata chochote kitu bwana. Ameibuka kichwa chini, miguu juu namna hiyo, anaondoka akiwa anachechemea kwenye uwanja wa Dodoma na sasa shughuli ni moja tu, shughuli si nyingine, shughuli ni pale visiwani Zanzibar, kwenda kulipa kisasi, kwenda kumwonyesha mtani kwamba kuteleza si kuanguka bwana, na safari hii mtani utaeleza vizuri ulikuwa unanifungaje. Hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kuona namna ambavyo mambo yatakapata kuwa salama. Kabla sija ungana naye ndugu yangu hapa Yusufu Katalambula, nataka pia nifahamu kutokea kwako Hiki kilichotokea leo pale Dodoma, unafikiri labda kinakwenda kuongeza ama kupunguza nini kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Kwa sababu tunaamini ushindi ndio kitu ambacho kinakwenda kutengeneza mentality nzuri kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji husika. Lakini mechi hii unafikiri kuna kitu kimekwenda kuongezeka ama kupungua katika timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba?
Nafikiri nilizungumza kabla ya mechi wakati tunafanya uchambuzi wa awali, nikasema kwamba kitu pekee ambacho kingeweza kuamsha ari ya Simba leo hii ilikuwa ni matokeo ya ushindi, na sio ushindi tu, ushindi wa kuanzia magoli mawili, kwa sababu mechi inayofuata ni dhidi ya Yanga na Simba hajapata matokeo ndani ya mechi 6.
Yes. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kiweza kufanya watu wapate confidence ni Simba kuingia akiwa na fomu ya juu.
Yeah.
Ndio ilikuwa ndio silaha kubwa sana. Mathalan leo Simba angepata magoli 3-0, magoli 4, maana yake watu wangekuwa wanaamini kwamba okay, kwa hali hii ya ushindani na matokeo ya Yanga Simba anaweza kwenda kubato. Hasa kitendo cha kupata matokeo ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji, maana yake kinakwenda kufufua ile hofu ambayo watu walianza kuisahau. Unajua hapa katikati mashabiki wa Simba walikuwa wana confidence wakati msimu unaanza.
Okay.
Lakini baadaye Simba akaanza kuonekana kama anaongeza kitu.
Yes.
Akaanza kupata matokeo dhidi ya mechi za mwisho za kwenye klabu bingwa, anakuja kwenye kombe la shirikisho, anakuja kwenye ligi. Tayari matumaini yakafufuka, mashabiki wakaanza kuitamani mechi wakiamini kwamba tayari wapo kwenye acceleration form.
Yeah. Yes.
Lakini matokeo ya leo dhidi ya Dodoma maana yake tena yanakwenda kuwastua kitu kingine kwamba tujiangalie mara mbili, tuko tayari kucheza na Yanga au bado tuna mapungufu.
Yeah.
Kwa hii inakwenda kuleta hofu kwa mashabiki, lakini pia inakwenda kuleta hofu kwa viongozi, lakini pia inakwenda kuleta hofu kwa wachezaji, kwa sababu tayari kichwani una notion kwamba nakwenda kukutana na timu ambayo sijaifunga katika mechi 6. Na ni timu ambayo kwa sasa hivi bila kupesa macho ndio timu bora kwa Tanzania.
Yeah.
Unaona kwa kipindi hiki.
Kabisa.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilikuwa kinatakiwa kuweza kufanyika, Simba waingie na winning mentality ya ushindi wa 100% katika michezo zote za mwisho.
Yes.
Lakini kwa matokeo haya ya sare ya bila kufungana, maana yake yanakwenda kama kuwapunguzia kasi na kuwafanya wewe na hofu.
Sawa.
Na unapoingia na hofu, wakati mwingine itakwenda kupelekea mwalimu sasa asiingie na first approach ya kwenda kuattack. Kwa sababu unaingia kwenda kukubali kwenda kuwa second team na ushambulia kushtukiza, kitu ambacho Yanga ndicho wanachokihitaji. Kwa hiyo ni kama vile ni mechi ambayo imekwenda kuwaongezea Yanga confidence. Yanga walikuwa na wenyewe hawajiamini. Ukiangalia mashabiki wa Yanga na wenyewe walianza kuihofia hii mechi. Yaani tayari walikuwa washasahau kwamba tumeshinda katika mechi 6. Wakashasahau ubora wa Maxi, wakasahau ubora wa Pacome, wakasahau ubora wa mtu mwingine wote, na akili ilikuwa ni kwa Loemba, akili ilikuwa ni kwa Anicet Oura, akili ilikuwa ni kwa Gueye. Sasa baada ya matokeo haya, maana yake tena mzani unakwenda kurudi kama ambapo ulikuwa umeishia, kwamba bado Simba pengine anaweza kuwa na wakati mgumu dhidi ya Yanga.
Bana, kwako sasa ndugu yangu Katalambula Yusufu, natamani pia nisikie maneno mazuri kutokea kwako na utueleze vizuri kweli kweli jinsi ambavyo umeshuhudia mchezo huu na kuona Simba akikosa alama tatu muhimu. Unafikiri kuelekea kwenye mchezo wa dabi, nini hasa ambacho tunakitarajia sasa kwa Simba hii ambayo imeongeza gap kubwa sana nyuma ya wananchi?
Ukiangalia mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Dodoma, licha ya kuwa Simba amelazimishwa sare, lakini kwangu mimi siamini kwamba ni mchezo ambao unaakisi dabi, kwa sababu dabi ni mchezo ambao una maandalizi ya peke yake, lakini pia ni mchezo ambao pia kasi na kila kitu kipo tofauti.
Yes.
Ndio maana tumeshuhudia Simba ya miaka kadhaa nyuma ilikuwa bora, lakini ilikuwa inapoteza mbele ya Young Africans.
Okay.
Unakumbuka Simba ambao ilipoteza goli ambalo alilifunga Zawadi Mauya, lakini Simba bora sana ambayo ilikuwa juu ina Meddie Kagere, ina John Raphael Bocco, ina Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Yeah.
Wa Simba ambao anatangulia goli mbili, Balama Mapinduzi wanakuja wanapindua na inamalizika kwa sare. Kwa hiyo matokeo ya leo hayaakisi chochote kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Lakini kiuhalisia ukiangalia bado Young Africans kwenye makaratasi anaonekana na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, kwa sababu wanaenda kucheza na Simba ambayo bado haina chemistry nzuri. Tumeiangalia Liverpool ya Jurgen Klopp, haikutengenezwa kwa msimu mmoja, lakini hata mabingwa watetezi wa Champions League kwa maana Paris Saint-Germain Haikutengenezwa pia kwa season moja.
Okay.
Hata hii Young Africans ambayo tunaiona pia haikutengenezwa kwa season moja, kwa sababu anakuja mwalimu kocha Nasreddine Nabi.
Yes.
Tunakumbuka rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akasema tusipochukua ubingwa huu naomba niulizwe mimi, lakini ukaona msimu ukamalizika ubingwa akachukua Simba.
Kabisa kabisa.
Ule ndo ulikuwa msimu wa kuitengeneza timu. Wanaenda msimu wa pili, asilimia 88 ya wachezaji walibaki. Ndio maana umeona anaendelea hata sajili ambazo wanazozifanya, wanaingia wachezaji wachache na wanatoka wachezaji wachache. Hata kama akipunguza wachezaji wengi, lakini bado ile base ya timu hawaigusi. Hii ndo faida ambayo wameipata Young Africans. Kwenye football kuna kitu ambacho kipo, yaani lazima ujue tabia ya mchezaji mwenzio ili uweze kufanya vizuri. Kwenye klabu ya Arsenal kuna striker anaitwa Victor Gyökeres. Msimu uliopita, msimu ya karibuni alifunga magoli 100 na ndio yeye ambaye anamiliki tuzo ya Gerd Muller Trophy, kwa maana yeye ndio striker bora wa dunia kwa hivi sasa. Lakini amekuja Arsenal ana struggle, na kinachomfanya struggle sio kwamba ameshuka ubora, bali aina ya wachezaji ambao wanacheza na style ya timu ambao wanacheza.
Okay.
Arsenal wameshazoea kucheza na force number 9, ndio maana umeona walikuwa wanacheza Kai Havertz, Gabriel Jesus na kadhalika. Sasa hivi amekuja namba 9. Kwa hiyo jinsi ya kumchezesha inakuwa changamoto. Bado hawajajua tabia ya huyu ipo vipi, akiwa vipi tufanye vipi. Ndio ipo kwa Simba. Kuna wakati Clatous Chota Chama ameshazoea wakati Simba iliyopita, labda kuna Kagere, ashajua kwamba huyu hawezi dribbling.
Yes.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya nikipata mpira lazima nitafune kila kitu afu nimwekee score, na kweli alikuwa anafanya hivyo.
Sawa.
Lakini sasa hivi Chama anakuja kucheza na Selemani Mwalimu. Umeona kuna chance ambayo ilipatikana akamwekea Selemani Mwalimu akashindwa kuscore. Lakini pia Chifu amezungumza nafasi ambayo alipata Ino Loemba, Clatous Chota Chama pia bado hawajajua kwamba huyu ana udhaifu sehemu gani, ana ubora sehemu gani ili niweze kumwekea mpira. Kuna wakati ulimuona Anicet Oura anapata mpira, anapiga chenga ya kwanza, chenga ya pili, analalamika, haoni wachezaji wakienda kumuomba. Ndio maana sishangai kuona Libasse Gueye alianza vizuri, lakini unaona taratibu fomu yake inaanza kuteremka, yani kana kwamba watu wanamzoea. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakosekana kwa Simba ni ile chemistry haijapatikana, lakini pia wachezaji bado hawajajua tabia ya nani upo vipi na kadhalika. Kwa Young Africans, Djigui Diarra siku akicheza akacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, na siku akicheza akakaa Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca, kuna utofauti ambao nauona. Akicheza Dickson Job na Ibrahim Abdullah Bacca, mara nyingi sana build up inaanza from the back, kwa maana kwa kipa anaanza kusupply mipira, lakini akiwepo Mwamnyeto huioni hiyo kitu. Unaona mipira inaanza kwa namba 6 ama inacheza kwa mabeki wa pembeni, kwa sababu anajua Bakari Nondo Mwamnyeto ni mdhaifu katika kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo hiko kitu kinahitajika sana kwa Simba kipatikane. Kuhusu wachezaji, kwangu naamini wamesajili wachezaji ambao walikuwa bora, lakini timu haitoshi tu kuwa na wachezaji bora. Tulishuhudia Paris Saint-Germain ilikuwa na Kylian Lottin Mbappe, Neymar pamoja na Messi, lakini bado hakuna kitu kikubwa ambacho alikifanya. Lakini this season wamechukua wachezaji average, lakini mwalimu amekaa nao kwa msimu mzima, msimu ujao imeclick na umeona wamefanya makubwa sana katika michuano ya Champions League.
Ndio, nimekupokea vyema kweli kweli Katalambula Yusufu Mzio, mambo vipi? Kwenye mifano 10 ambayo umeitoa, mifano takriban 8 imetokea pale katika timu ya washika mitutu kwa maana ya Arsenal.
Yeah.
Hii inaonyesha wazi vinasaba vyako na Arsenal. Si kuishabikia tu bali umekuwa ukiipambania kweli kweli kwenye kila jambo lao kuonekana jambo jema.
Na ndio timu ambayo sasa hivi inafuatiliwa kwa sababu wameongoza kwenye jedwali la Champions League, wanaongoza kwenye ligi EPL, wapo finali Carabao Cup, lakini pia wapo hatua inayofuata ya FA.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanaongea, si mimi tu, hata ukiangalia chambuzi za baadhi ya wachezaji wa zamani Paul Scholes na kadhalika, wanaitolea zaidi mfano Arsenal. Nakumbuka hata ile msimu wa Liverpool akasema imagine being us, yani chukulia wewe uwe sisi, ilikuwa inazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo si kwa bahati mbaya Arsenal kuzungumza kwenye mifano.
Niombee mdogo wangu, ifike wakati na mimi timu yangu niwe naizungumzia hapa. Unakumbuka huu mwaka ngapi sizungumzii kabisa?
Nakumbuka.
Basi na mimi niombee siku tufanye vyema.
Yeah.
Bana, kabla sijarudi kwako Chifu Nzobane Kamazu Mfela, Dominic Salamba, ziko meseji nyingi kweli kweli ambazo naomba nizipunguze, alafu turejee tena kwako. Message hii bwana ya kwanza kabisa naisome ikiwa inatoka kwa Isaac Jonathan, anasema Salamba, nadhani Wilson Huruma anayemaliza maneno sana kwa kuiponda Yanga ameona timu mbovu, mpira unachezwa uwanjani sio mdomoni. Bana, message hii kabla sijaendelea message nyingine, tuombe watazamaji wetu bwana, Msitugombanishe na watu, si vyema pia kutumia majina ya wachambuzi wengine kutoka kwenye media nyingine kuandika hapa mazima. Andika tu ujumbe tupite nao namna hiyo, itakuwa vizuri kweli kweli. Na mimi nashindwa kuchambua kwa kuwa nasoma zile ambazo zinaonekana hapa. Tusitaje watu bwana majina, itapendeza zaidi. Eliki anasema nawapenda sana Makolo Bwinji, every season wanajenga timu lolo, walete machinjioni lolo, tuwapige. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Isaac Jonathan anasema changamoto ya leo kwa Simba kukosa ubunifu mbele pamoja na kiungo kati. Anasema mechi mosi watakufa tu endapo hawatabadilika, kilio kitawahusu. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika bwana Isaac. Lakini Eric anasema chama akili ipo lakini mwili hauwezi tena. Guys, mpira ni umri, hilo alikwepeki. Nafikiri wamechezea second half. The Dube is getting old. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Dude. Sijajua Dude pia wale wataalamu wa Kiingereza mtatuambia hii sentesi. Anasema the Dude is getting old. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia anasema kazi wanayo Simba visiwani, nisome kama Reles Kiando. Lakini huyu Juma Semindu bwana anasema hamna timu humo. Hivyo ndivyo ambavyo anasema Semindu huyo. Lakini Mejali naye anasema mimi Maja Mlunde kutoka Mozambiki, mimi ni Yanga damu, tunakuja kwa ndege, tumekodi, tunawafunga makolo, hawana mpango blo Cisco pamoja na blo Salamba na kuoneni hapa mkoani Pemba Mozambiki. Hivyo ndivyo ameandika. Nazipenda kweli kweli jumbe hizi kutoka nje ardhi ya Tanzania kwa sababu inaonyesha namna gani bwana Salamba Radio lakini pia bila kusahau Salamba TV tunaendelea kupamba na kuchana mawimbi bwana. Kutokea Mozambiki anasema wanakuja kwa ndege ya kukodi kuelekea visiwani Zanzibar. Ni shabiki wa Yanga huyo Majeli, anasema wanakuja kumchinja mtu, anatupata vizuri na anatufuatilia vyema kweli kweli. Lakini huyu anasema mkunga Simba tukamwombe mama msamaha. Mama gani huyo? Hajamweka wazi hapa, lakini ndivyo ambavyo anaandika hivyo. Lakini huyu anasema Lucas Simba hana mchezaji mwenye uwezo wa kupiga chenga, ndio changamoto. Ibrahim anasema ni kipigo tu basi, amemaliza namna hiyo. Lakini Chacha Nyamweri anasema ila Simba amebaki akiangua kicheko kweli kweli bwana Chacha Nyamweri. Lakini message pia ni nyingi kweli kweli, yani message ni nyingi mno. Kazi wanayo Simba. Huyu anasema Simba watakula tu. Huyu anasema Musa Mwegoha toka Gailo Makuyu, hatuna marefa Bongo. Hivyo ndivyo ambavyo anasema bwana Musa. Lakini Elike anasema bro, hauwezi kujenga timu imara kwa kufukuza makocha zaidi ya 7 mpaka 8 players kila siku unabadilisha mambo mengi kweli kweli, ameandika bwana Eric kujuu ya kosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Salamba ile maliza mpira refa wa leo vipi, mbona hujazungumzia? Tutakuja kuzungumza hapa, ndio maana nimeweka pozi. Na huyu anasema Salamba, hebu tuambie nini hasa ambacho kimetokea. Hivyo hivyo anasema huyo msemaji mpeni ubuyu wale mpira hauna historia wala hana nini anachokitaka juu ya ubingwa, ndio anasema hivyo. Lakini Ausindile hapo studio anaandika Miko
Anoga. Anoga. Ausindile?
Anoga.
Anoga.
Huyo ameandika kinyumbani kabisa Kirugulu tokea Morogoro mjikaso Bahari, jina lake Mkongomeko. Ausindile hapo studio Anoga Imane Gwegwe mietu Tete tuazima ano studio Imane Gwegwe na familia yako Mane Nilonge amlaumke au amsindile huko mtajua namna hiyo.
Anoga. Ehe, ya nyumbani hayo eh.
Bwana huyu anasema Depu Dube watakiwasha kweli tarehe 1. Lakini huyu anasemaje kesho Bangusilo lao Mangungu ana kazi kweli kweli. Amefungwa Simba, Mangungu ana kazi, angeshinda wangepiga naye picha. Riziki anasema mipango ya ubingwa ndo haya sasa tuyasahau.
Anasema hivi. Omar anasema kazi wanayo sana Simba, lazima wafe kwa vyovyote, hata kwa ngumi. Omar Ali kutoka Kibaha anasema hivyo, Simba kazi wanayo. Naitwa Sele tokea Mbinga, naitakia Yanga ushindi wa mabao 5 siku ya Jumapili. Anasema Simba msiende Zanzibar, aibu itawakuta. Anaitwa Tito Julius. Lakini Bryson anasema hapo watakula wiki Zanzibar. Lakini Mikongomeko naye anasema nipo Clamfan Common na kufuatilia sana. Hivyo ndivyo ambavyo anasema. Lakini pia Simba bado sana ni muhimu tutengeneze timu kwanza kabla hatujakwenda kukutana na Yanga, tutatia aibu. Lakini huyu anasema kwamba Yanga bingwa, ndivyo ambavyo imeandika Adrie. Lakini Bryson anasema pia huyo ni Simba au Swala aliyofungwa leo, ndivyo anauliza namna hiyo. Utakwenda kujibiwa hapo na Dominic Salamba. Lakini Lehema anasema kwani wametokaje Simba? Ndio naamka muda huu. Haya bwana. Ali anasema wataanza kusema GSM anaharibu ligi yetu. Sasa waseme mapema kabla hatujakwenda Zanzibar. GSM anaharibu ligi ama ligi iko sawa tukacheze nao? Hivyo ambavyo Ali anasema. Lakini bwana Aimara anasema ongera Salamba Yanga oe. God Love anasema Yanga hatari. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini message ya mwisho niseme ndio kwamba Simba kawaida yao jamani, hamna kipya hapo. Mashara mashara ndiyo ambaye amesema. Lakini kwa upendeleo nisome ya bwana Rashidi Mkongewa anasema kweli Simba mbovu. Lakini ya mwisho kabisa kutoka moyoni ni message ya Yusuf inasema toka Singida pande za Mlide, anasema Simba amna kitu hapo. Kwa kumalizia niseme kuna kazi kweli kweli, Leoneli amesema hivyo. Message zinaendelea kumiminika nyingi, lakini maswali mengi Dominic Salamba juu ya referee ambavyo amechezesha mchezo huu wa leo. Nimeona message kama tatu, lakini na mimi pia nilikuwa na swali hapo hapo. Unafikiri mwamuzi aliumudu mchezo huu wa leo? Kwa sababu kulikuwa na matukio mengi yalitafsirika kama ni matukio tata, na hasa hata kadi nyekundu ingetoka pia kwa Suleimani Mwalimu, namna ambavyo alipiga konga lile.
Mimi binafsi nafikiri mwamuzi aliogopa mchezo.
Okay.
Mwamuzi aliogopa mchezo, mwamuzi alikuwa na tension, mwamuzi aliogopa timu kubwa, na hiyo mimi ndio changamoto yangu siku zote. Unajua mpira ni mchezo wa wazi, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya uweze kupanda daraja ni kuwa na maamuzi thabiti kwenye kila mchezo pasipo kuangalia hii ni timu gani. Kwa changamoto moja ya waamuzi wetu, wakati mwingine wanakuwa wanapatwa na kigugumizi wanapochezesha michezo ya timu kubwa.
Yes. Yeah.
Yaani kuna maamuzi ni rahisi kuweza kuyaamua kwa timu ndogo kuliko timu kubwa, kitu ambacho binafsi sikiungi mkono.
Okay.
Najua ndio timu yoyote kubwa duniani inakuwa inapata some favors, hii tunafahamu na tunajua kubwa, lakini isio kwenye kiwango ambacho ukatoka kwenye misingi ya mpira.
Yeah. Yes.
Kwa nini? Kwa mfano katika mechi ya leo hii kuna baadhi ya maamuzi mengine mengi ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa ni ya kuifeva Simba moja kwa moja. Mazingira ya 50 kwa 50 unakuta, lakini maamuzi anaamua. Kuna baadhi ya soft fouls ambazo Dodoma Jiji wakizifanya walikuwa wanaziamua, lakini foul hizo hizo zikifanyika na Simba kwa upande wao maamuzi anakuja na pete.
Yeah.
Lakini pia hilo tukio la Selemani Mwalimu, it was clear red card ambayo itakuwa kwa sababu sawa alianza kubidi disturbed na mchezaji na mlinzi wa Dodoma Jiji, lakini alichokifanya akaja akafanya reaction ya moja kwa moja, na bahati nzuri line 2 aliweza kuona, lakini hata kadi haikuweza kutoka.
Okay.
Sasa ule ni uoga ambao wakati mwingine unakwenda kutengeneza mazingira ya viburi kwa wachezaji, lakini sio mantiki.
Kutoka, okay.
Sheria zimewekwa wazi kwa maana kwamba kupata matokeo ni pamoja na kuweza kufuata nidhamu na fair play, lakini pia kuweza kulinda usalama wa mchezaji mwingine. Kwa hiyo binafsi mwamuzi leo hii ninampa 30% tu ya mechi ya leo hii. Hakuwa fair na kuna wakati alikuwa anauma Dodoma Jiji, uweza kwa kujua au kutokujua. Kwa hiyo binafsi si mwamuzi ambaye ameweza kunimpress kwa sababu alikuwa yuko very biased katika mechi ya leo hii.
Mwamuzi ni binadamu Dominic Salamba, ama tutengeneze neno gani ambalo linafaa?
Na unajua hii kauli ya makosa ya kibinadamu imekuwa ikitumika wakati mwingine, yaani watu wanakwenda kuitumia kama ni faida ya ziada, lakini tuna uwezo wa kufanya judgment na analysis kwenye mazingira ya kibinadamu ambayo tunazungumza, sababu ili yawe makosa ya kibinadamu basi tegemea yafanyike kwenye kila upande.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Si unaelewa?
Yes.
Yaani tutakuelewa ni makosa ya kibinadamu kama itakuwa yametokea upande wa pili na upande wa kwanza, lakini ikiwa makosa hayo yanatokea kwenye upande mmoja, hiyo haiwezi kuwa kibinadamu, kwamba haiwezekani line 1, line 2 na referee washindwe kuona makosa ambayo Simba wanayafanya yakiwa yanakwenda kuwaathiri, lakini wawe very sensitive kuona makosa hayo hayo wakiwa wanafanya Dodoma Jiji, kitu ambacho kinakuwa kidogo kinazua Maswali.
Okay. Maswali mengi.
Tutegemea tungeweza kuona kwamba wakati mwingine Simba nao wakilalamika kwamba wakiwa pengine wameona wamenyimwa haki. Wakati mwingine ndio wakilalamika, lakini ukiona mchezo unakwenda mpaka mwisho unalalamika upande mmoja tu kuto kutendewa haki, hiyo haiwezi kuwa ni makosa ya kibinadamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna jambo la kuweza kulifanya, la kuweza kuboresha, na si tu kwa Simba, ni kwa timu zote kubwa hizi. Wakati mwingine fairness iweze kufanyika ili tupate mabingwa ambao watakuwa wanastahili, lakini ikiwa ili Dodoma Jiji apate matokeo anatakiwa afanye sijui nini ili aweze kushinda. Ukiangalia ile mwishoni hapa, it was clear chance ambayo pale ibidi atoe advantage kwa Dodoma Jiji, sababu kama ametoa dakika 9 mechi iweze kuisha, si ndio? Lakini bado akaendelea kwamba ameruhusu mpira kuendelea, inafika mpira unachukua Dodoma Jiji, unamaliza mpira. Haikuwa fair kwa upande wangu. Kwa hiyo angeweza kuacha tukio likaenda likamalizika, mpira ukiwa unaanza, kama ni offside au kama ni goal kick, kama ni whatever, iweze kumalizika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati hizi timu ndogo zinakuwa zinakosa haki kwa sababu tu zimekutana na timu kubwa, kitu ambacho binafsi yangu nafikiri si sahihi, sio tu kwa Simba, Simba na Yanga. Hizo privilege Azam waga anakuwa hazipati.
Okay.
Angalia mechi ya Azam inaendelea saa hizi, huwezi kuona mazingira yao yakitokea kwa Azam au kwa Singida, lakini why Simba, why Yanga?
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo kuna haja ya waamuzi kuwa smart. Kuna kipindi tulimuona Arajiga akijitahidi, lakini sasa nikimwangalia ni kama naye anakwenda kule kule ambako wenzako wapo.
Yeah. Sawa, anakwenda kule kule ambako wenzake wapo, ndivyo ambavyo anamaliza Dominic Salamba na anafanya na mimi pia niweze kutamatisha kipindi hiki kizuri kweli kweli cha michezo cha uchambuzi baada ya kutazama dakika 90 za mnyama na kushikwa shati kweli kweli pale Dodoma. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco na kuametisha kweli kweli, lakini nikwambie pia nguvu kubwa pia tulikuwa tunaipata kutokea pale Bati Quality, ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana pia bati za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini hata zile zenye matilio ya chenga chenga bwana zinapatikana na mfungo huu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, bati zote zimeshuka bei kuhakikisha kwamba tunasapotiana bwana. Sasa unaweza kufika kiwandani kwa ajili ya kupata bati zako nzuri kweli kweli, na sisi tumeamua kupunguza bei ili iftari yetu ama swadaka yetu tuitoe humo humo kwenye mabati, watu mkafurahie maisha, mkaenjoy maisha na Mungu awabariki zaidi na zaidi. Unaweza pia piga simu nambari 0782 055 044. Hiyo ndio nambari ya simu ambayo unaweza kupiga ili uweze kupokelewa kutoka pale kiwandani na upate kilichokuwa bora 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 zaidi. Lakini nikwambie tu ya kwamba tutaendelea pia kupatia taarifa nyingi kesho. Kaa na sisi mapema kweli kweli tutakuletea taarifa kuelekea dabi ya Kariakoo. Maswali mengi ya kina Mzizi yameulizwa, tunakwenda pia kukata mzizi wa fitina. Lakini tambo za mzee Kadege nafikiri ziko tayari kesho mapema kweli kweli, pia tutawasogezea nini hasa macho anakiona kuelekea kwenye dabi baada ya kutazama michezo miwili, yani watani wake amepata sare alafu yeye ameshinda mabao 5. Hapo ndo utajua kwamba maharage mboga ama kiungio cha kande utajaza mwenyewe. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa na Chifu Nzubani kama Zumfela, bila kusahau nilikuwa na pia Yusuf Katalambula mzee wa mambo vipi. Na mimi sina la ziada, pongezi za dhati kwake Anko Vuma Zela Busara kwa kuhakikisha kwamba video na picha, sauti, kila kitu kinakuwa vizuri kweli kweli. Fundi mitambo Diego Mashuhuri na yeye amefanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba tunakwenda smart kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Itoshe kusema tu kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa Profesa Wailanlika. Maasalam.